Tamati mwa taarifa hizi. Kumbuka unaweza kutupata moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook ni @KBCChannel1, kule Twitter ni @KBCchannel1 na kwangu ni @KhalidAbdullahi. Mwenzangu anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Lucy Maura. Karibu kwa taarifa kamili. Wizara ya Usalama wa Kitaifa inatayarisha kanuni zitakazozuia maafisa wa polisi kujihusisha na uhusiano wa kimapenzi na wenzao. Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiang'i alisema hatua hiyo inanuia kuzuia visa vya mauaji ya wanandoa, dhuluma za kimapenzi na utovu wa nidhamu miongoni mwa huduma hiyo. Matiang'i alisema agizo hilo lilitekelezwa kufikia mwezi Julai mwaka huu.
Maafisa wa kike na wa kiume wanaohudumu katika huduma ya taifa ya polisi hawataruhusiwa kuchumbiana, kuoana katika kanuni mpya zinazotarajiwa kuzinduliwa mwezi Julai mwaka huu. Akiongea leo wakati wa hafla ya kuanzisha rasmi kozi za moja kwa moja za makadeti kwenye chuo cha mafunzo ya polisi cha Kiganjo huko Nyeri, waziri wa usalama Fred Matiang'i alisema jopo tayari limebuniwa kuratibu marekebisho hayo ambayo yatawasilishwa kwa Baraza la Kitaifa la Usalama.
Senior police officers who opt to have affairs and relations with their junior police officers and they want to marry them, one of them has to leave the service. We cannot continue this way. This is breeding indiscipline in the service and causing harassment on some of our police officers. And when this office is institutionalized, I hope IG, this will happen as soon as 1st of July. We will expect to look at this data on a regular basis so that we take care of the interests of our police officers.
Matiang'i alisema pendekezo hilo linanuiwa kuepusha visa vya mizozo miongoni mwa maafisa wa polisi na vilevile kushughulikia malalamishi ya dhulma za kimapenzi yanayotolewa na maafisa wa kike.
Especially our female members of the service, some of them have complained about sexual harassment. Some of them have complained about mistreatment. We have investigated some of the cases, but because we did not have a stringent ecosystem, some things have fallen through the cracks. It will not happen that way in the future.
Waziri huyo aliwaonya maafisa wa polisi wa ngazi za juu dhidi ya kuwadhulumu kimapenzi wadogo wao, akisema wanaohusika na vitendo hivyo watanyang'anywa vyeo vyao na kufutwa kazi.
Cases of sexual harassment in the service will be orderly room proceedings type of cases, and the officers who are involved should be stripped of their ranks and gotten out of the service. We cannot hope that if we are not disciplined ourselves, we will be able to discipline those who work with us and will be able to offer competent and efficient services to our people.
Matiang'i hata hivyo aliwahakikishia wale ambao tayari wameoa wenzao kwamba hawataathiriwa na agizo hilo jipya. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.